Sisi tungependa kuambia William Ruto kwamba there is a difference between apology and repentance. Apology ni kuomba utaje ni makosa gani unataka kusamehewa. Sisi tutakubali if you will repent. Ukuje useme uliua nani, uliabduct nani na siku gani. We shall only accept your apology and repentance wakati utasema ni nani aliiba ile seal ya Attorney General akapeleka State House. We shall only accept your apology and repentance wakati utaregesha shamba 30,000 ekari kule Masailand ambaye umechukua. We shall only accept your repentance and apology wakati ile shamba ya Ngong Forest ambayo umekata unatengeneza hoteli uregeshe wa Kenya. That is when we shall accept your repentance. So hatutaki kudanganywa. Mimi naona hivi majuzi Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesema vizuri, anawakumbusha kwamba kama mtaiba kura, basi kutakuwa na yale maafa ambayo yalikuwa ile mwaka ya 2007. Alafu jana bunge nzima juzi linakaa masaa 3 kudiscuss Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua alikuwa anawakumbusha kwamba in 2007 yule mtu alikataa matokeo ya uchaguzi alikuwa Raila Odinga, na uko na yeye hapo. Yule mtu alishtakiwa, unamjua wewe mwenyewe. So why are you pushing Rigathi Gachagua? Mnamdiscuss for 4 hours in parliament. We want to tell you, Rais William Ruto, sisi tumesema wakati ya Gen Z walikuwa wanafanya maandamano 25th of June last year, uliita press ukawaambia kwamba unaenda kupunguza maneno ya opulence, unaenda kupunguza maneno ya opulence. Ukasema utakuwa na mali watu wanaenda harambee kila wakati na kutoa mapesa. Sasa hata mwaka hujaisha, umechukua pesa zetu, kila weekend unapatia wakina Faruk na viongozi wako wanabeba magunia za pesa wanapeleka at empowerment program. One year ago, William Ruto, wakati Gen Z walikufa kwa barabara, ulisema ya kwamba wewe unaenda kupunguza the number of advisors in your government. As we speak right now, ameongeza advisors wake ni wengi kabisa. Hao advisors wake hata hawana ofisi, wanafanyia mkutano kwa WhatsApp group na wanalipwa mamilioni za pesa.